Na kwingineko, huku siasa humu nchini zikiendelea kuchukua mkondo tofauti, wakaazi wa eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, wamemkosoa gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa kwa kutotimiza ahadi anazotoa anapojumuika na wakazi hao. Nampisha mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Katika eneo bunge la Malava, Gavana Barasa amekosolewa mara si moja kwa kutotimiza ahadi anazotoa anapojumuika na wakazi wa eneo hilo, suala ambalo wafuasi wake wanapata wakati mgumu kuuza sera zake. Kulingana na mbunge wa Malava Moses Malulu Injendi, ni wakati sasa Gavana Barasa anapaswa kutathmini wafuasi wanaomzingira na kumpa mawaidha ili kuhakikisha kuwa matamshi yanayotolewa yanapeana msimamo halisi wa jinsi mambo yalivyo.
Hiyo curriculum nini na nini kuenda fresh registration, na wakaregister ndio wamefungua. Huyo mtu anaeleza uvumi, oh, hii college imefunga, Malulu amefanya imefungwa, oh, wanafunzi wako hapa hivi, hata Malulu hapana peana sponsorship na Pastor Mbai. Si unajua ile maneno tumefanya kwa hiyo shule. Na mimi najua, unajua hata kwa kanisa saa nyingine ukiongea wanakuangalianga, tunasema hii mtu ametoka wapi? Wale walikuweko, huyo mtu aliongea maneno, na mimi naambia governor, tumia watu ambao watasema mambo ya ukweli. Kweli.
Vilevile amemtaka gavana pamoja na wawakilishi wadi kujumuika katika utendakazi wao kulingana na mwongozo wa kikatiba, yani nani anasimamia miradi ipi, baada ya kuwepo tetesi kwa wananchi kuhusiana na barabara mbovu za mashinani ambazo anahoji kuwa zinasimamiwa na serikali ya ugatuzi.
Wakati mmoja ati ni national government. Nyinyi wakati Oparanya amekuwa kwa uongozi, hiyo barabara Oparanya alikuwa akitengeneza kila wakati, na mimi nakumbuka kila mtu contractor alikuwa anafanya kwa hiyo barabara kila wakati, alikuwa anaitwa mtu anaitwa Toto, alikuwa anatengeneza hiyo barabara kila wakati, kila wakati. Mkiangalia kwa records, wala wanaelewa kidogo, mnaangalia kwa records, mtaona hiyo barabara iko kwa ile budget ya county government. Na sasa kama kitu ni yako na imeharibika, kubali ni yako, lakini utawekwa kwa mpango. Sasa mimi najaribu kuongea na ministry. Mimi najaribu kuongea na nani? Na ministry. Kama watanikubalia, nitakuja kufanya jambo fulani.
Vilevile Malulu ametumia fursa hiyo kuelezea umuhimu wa mradi wa maji ambao rais aliweza kuzindua majuzi katika eneo bunge hilo.
Wameongea mambo ya maji, nimeona watu wamenyamaza. Kwa maana watu wengine wameambiwa ati maji sio kitu ya maana. Ati sasa what is very urgent, what is a priority to us ni kitu fulani. Nakwambia wewe, very soon hiyo maji itakuwa shida. Very soon. Nyinyi ndio mnasema kulikuwa na kiongozi fulani anaitwa Mudavadi, kama alikuwa Mdamba. Nyinyi ndio huwa mnasema ati vitu yote kitokea serikali alikuwa anapeleka Vihiga, anapeleka Vihiga. Nyinyi ndio mnasema. Ni kwa sababu wakati huo mradi wa serikali ni mradi wa serikali. Kama saa hii kuna pesa kwa serikali, pesa ya maji ni pesa ya maji. Mimi siwezi kuacha hiyo pesa iende kwingine ati kwa sababu sisi hatuhitaji maji. Kama pesa imepatikana, ukikataa itaenda kwingine.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.